Sports Club wameshawasili hapa katika hoteli ambayo imeandaliwa kwa ajili yao kupumzika, na baada ya hapo siku ya kesho kwenda kumenyana na Azam FC katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Ni kocha Nasreddine Mohamed Nabi akipokea shangwe kubwa kwa mashabiki na wadau hapa ambao wamejitokeza wa Yanga Sports Club. Unaweza kumshuhudia hapo, lakini pia kocha magolikipa wa Yanga Sports Club Milton Nyone, mchezaji Ibrahim Abdallah Bacca namshuhudia hapo, Bernard Morrison, Khalid Aucho, Lomalisa Mutambala, Eric Johora, Crispin Gush, Mamadou Doumbia. Kocha msaidizi wa Yanga Sports Club Cedric Kaze, Doumbia, Dickson Ambundo, Kennedy Musonda, Yannick Bangala, David Bryson, Dickson Job, Abdallah Shaibu Ninja, Metacha Boniface Mnata, nahodha wa Yanga Sports Club Bakari Nondo Mwamnyeto, Clement Mzize, Juma Shaban, Abu Twalibu Msheri. Bila shaka sasa hivi atakuwa anaendelea vizuri kutokana na yale majeraha ambayo alipata, lakini pia Dennis Nkane tunamshuhudia hapo, Mudathir Yahya, Djigui Diarra,
Golikipa wetu kama kawaida.
Zawadi Mauya. Mashabiki wanaimba Diarra, Diarra, Diarra. Tuisila Kisinda, Salum Abubakar Salum Sure Boy. Tayari tumeshuhudia wananchi Yanga Sports Club wakiwasili mkoani Tanga, na hii ni kuelekea fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Azam FC ambayo itapigwa siku ya kesho tarehe 12 mwezi wa 6 2023 katika dimba la Mkwakwani. Majira ni saa 9:30 za alasiri. Umeweza kushuhudia hapo msafara ukiongozwa na rais wa klabu ya Yanga Hersi Saidi Engineer, lakini pia kocha mkuu wa Yanga Sports Club Nasreddine Mohamed Nabi, kocha msaidizi wa Yanga Sports Club Cedric Kaze na viongozi wengine wengi wa Yanga tumewashuhudia hapa, akiwepo meneja wa Yanga Walter Harrison. Umeweza kuwaona wachezaji wakiwasili, lakini pia mashabiki na wanachama mbalimbali wa Yanga hapa mkoani Tanga wamejitokeza kuja kuilaki timu kuelekea mchezo huo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Azam FC na Yanga Sports Club. Kumbuka katika mtanange huo Azam FC alimpiga Simba Sports Club katika dimba la Nangwanda sijaona kule Mtwara magoli 2-1 akaweza kutinga fainali. Lakini katika upande wa wananchi Yanga Sports Club walimchabanga Singida Big Stars goli 1-0 katika uwanja wa CCM Liti kule mkoani Singida. Sasa tutakwenda kushuhudia fainali Azam FC na Yanga Sports Club, ikiwa Yanga ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2022 2023, lakini pia walishika nafasi ya pili katika kombe la shirikisho la CAF. Mimi naitwa Jenny Kishai na wenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tuko mkoani Tanga kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo mpaka kuweza kufahamu ni nani, kama ni Azam FC ama ni Yanga Sports Club. Na Yanga ni bingwa mtetezi wa kombe hili la shirikisho la Azam Sports.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.